Kwa majina naitwa Mkama Jackson Kale. Mimi ni katibu msaidizi wa wafanyabiashara bonde la Majimoto au Mpimbwe au kata ya Majimoto. Kwa changamoto tunayokutana nayo kwa bonde letu hili ni mwingiliano wa watu au wageni kwa wingi wanaoingia, na utapeli unakuwa ni mwingi. Watu wanajitambulisha kwamba ni maafisa wa TRA lakini sio maafisa wa TRA. Lakini vile vile mimi kama katibu wa wafanyabiashara tunazidi kuomba kwa kwamba muendelee kutoa elimu mnayokuwa mnaendelea kuitoa kwa wateja wenu ambao ndio sisi wafanyabiashara. Na kingine, elimu ya mlipa kodi. Kulikuwa mnatoa vitabu vile vya mlipa kodi kwamba ukurasa fulani ndio malipo ya mlipa kodi. Kwa mfano mauzo, elimu ya mauzo ya mfanyabiashara au ulipaji wa kodi, wengi tunakuwa hatuelewi kwa sababu huyu mlipa kodi anatakiwa hela ya kulipa kodi itoke kwenye faida, sio kwenye mtaji. Kwa hiyo kuwepo na elimu ya kutunza kumbukumbu. Kwa mfano ni kwenda kuchukua, labda unakochukua mzigo uwe na risiti ile unayochukulia mzigo, na unapouza utoe risiti na kumbukumbu ya maandishi katika daftari. Haidha kama mtu anadaiwa, ana mkopo benki, atakuonyesha kwamba mimi nadaiwa. Kwa hiyo kumbe sio mtaji wangu wote, ila faida yangu ninayoipata ni hii. Unapoweza kukaa naye mfanyabiashara kwa uzuri, unaweza ukapata mengi alionayo mfanyabiashara mwenyewe. Lakini ukija labda kwa haraka huwezi mkaelewana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea mwe mnatoa elimu, tunaomba sana.
Kwa kweli nimeelewa kwanza kuhusu habari ya mashine, kwamba mashine unapokuwa umeinunua mwakani unapokuwa unakadiriwa mapato ile itakuwa inapunguzwa, lakini lazima ufanyeje? Lazima uandike barua. Kwa hiyo hilo moja nimeelewa, lakini changamoto tulionayo kubwa sana sisi watu wa Majimoto, moja kabisa kwanza ni habari ya kodi kuwa juu, na biashara yangu kama unavyoiona. Kwa hiyo hiyo nakuta ni changamoto, tunajitahidi kulipa, mwisho wa siku tutakuja kushindwa.
Mimi ninachoshauri ili zoezi liendelee kwa kila mfanyabiashara ambaye anafanya biashara afikiwe na atoe maoni yake. Wafanyabiashara tulipe kodi kwa wakati ili taifa letu lisiwe maskini.
Kulipa kodi kwa mfanyabiashara ni jambo la msingi sana, kwa sababu serikali yenyewe hii haiwezi kaenda bila mapato ya wafanyabiashara, na kodi hizo zinasaidia jamii, kwa sababu ukiangalia mashule bado yako hafifu, zahanati, kwa hiyo zinaweza zikajengwa kupitia kodi zetu wafanyabiashara.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.